Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, ni wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya wananchi Young Africans katika mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao. Mambo yanaonekana kwenda vizuri kweli kweli kwenye kikosi cha wananchi Young Africans, ukiweza kushuhudia kazi kubwa ambayo inaendelea kuweza kupigwa kwenye kikosi cha Young Africans, ukiweza kushuhudia sajili ambazo zinazoendelea kuweza kudondoka kwenye kikosi cha Young Africans. Kumbuka kwamba Young Africans bado hawajamaliza katika swala zima la usajili, ukiweza kushuhudia wakiendelea kuweza kuwapika mafundi, wakiendelea kuweza kuwashusha kwenye kikosi chao, ambapo leo hii klabu ya soka Young Africans inaelezwa kwamba kile kilichokuwa kinakwenda kusubiriwa hatimaye kimeweza kukamilika, ambapo klabu ya soka Young Africans wanakwenda kuweza kuachia balaa zito kweli kweli ndani ya kikosi chao. Ni nani huyo? Utakwenda kumjua hapa, ametokea wapi, amesaini mkataba miaka mingapi, anakuja kuchukua nafasi ya nane, atavaa jezi namba ngapi? Isikushtushe, ni jezi namba 6. Anaivaa ndio nani? Ndio swali muhimu ambalo hata wewe hapo ulipo unasubiri kuweza kusikia ni nani huyo ambaye anakwenda kuvaa jezi hii namba 6 ambayo tayari inaonekana kuwa gumzo kwelikweli Tanzania, kulingana na kila mmoja anaonekana kuweza kuivuta namba 6 kuja upande wake. Ni nani huyo? Utakwenda kumjua hapa, ametokea wapi, amesaini mkataba miaka mingapi, anakuja pale Young Africans kwenye maeneo gani? Hayo yote na mengine mengi utakwenda kuyapata katika taarifa hii ambayo imesheheni taarifa nyingi lukuki za kimichezo, ukiweza kushuhudia makubwa ambayo yanayoendelea kwa sasa kwenye kikosi cha Yanga. Ila kabla tujaendelea kukujuza kile ambacho kinachoendelea, ni kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa ndio wanatembelea katika chaneli ya Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ando jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Subscribe na kisha ubonyeze alama ya kengele kwa mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao. Karibu. E bana, klabu ya soka Young Africans, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara na wawakilishi wa kimataifa katika michuano ya hapa nazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika kutoka Tanzania. Inaelezwa kwamba tayari uko mambo yamekwiva kwelikweli katika kikosi chao, ambapo tayari inaelezwa kwamba majina yamekamilika kabisa, ambapo klabu ya soka Young Africans wanakwenda kushuhudia utambulisho mkubwa kabisa, ambapo umeweza kusikia kauli za viongozi wa klabu ya soka Young Africans ikiwemo afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Ally Kamwe amesema ya kwamba kuna mchezaji anafanya mazoezi na timu nyingine ambayo kiuhalisia wao wanasema kwamba ni mchezaji wao na tayari kila kitu kishakamilika. Kinachofuata kwa sasa ni utambulisho wa mchezaji huyo kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Ni nani huyo? Ndio swali muhimu, ambapo inaelezwa kwamba taarifa inakwenda mbali ikizungumzia juu ya usajili wa hapa nazungumzia kiungo mahiri wa Kitanzania. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Feitoto Failasufi. Unafahamu ubora wake, miongoni mwa wachezaji ambao kwa sasa sokoni anawindwa kweli kweli. Kila mmoja amekuwa akiweza kumvuta upande wake, au kiweza kushuhudia namba 6 ikiendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Sasa Failasufi Feitoto inaelezwa kwamba tayari uko amemaliza makubaliano mapema kabisa, ambapo tayari kuna makubaliano binafsi kati ya Feitoto na Yanga siku kadhaa zilizopita. Kwa sasa Yanga wanapambana kumalizana Azam ili Fei atue kwenye kikosi cha Young Africans, ambapo dili bado lipo wazi kabisa, ambapo inaelezwa kwamba Feitoto akiweza kutua kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, ukiweza kushuhudia namna gani ambavyo kazi nzuri ambayo inaendelea kuweza kufanyika juu ya kikosi cha klabu ya soka hapa nazungumzia Young Africans kwa mujibu wa kile ambacho kinachoonekana, ambapo taarifa zinaeleza kuwa klabu ya Yanga imepiga hatua kubwa katika harakati za kumrejesha kiungo mahiri Faisal Salum almaarufu Feitoto baada ya pande hizo mbili kufikia makubaliano binafsi. Masuala yanayohusu ada ya kusaini mkataba, sign on fee, mshahara pamoja na bonus mbalimbali hayajaonekana kuwa kikwazo kati ya Yanga na Feitoto. Inaelezwa kuwa pande zote zimeafikiana kuhusu masharti binafsi ya mchezaji huyo, jambo linaloonyesha kuwa kiungo huyo yupo tayari kuvaa tena jezi ya wananchi endapo hatua za mwisho zitakamilika. Hata hivyo, pamoja na makubaliano hayo binafsi, kinachosalia sasa ni mazungumzo rasmi kati ya Yanga na AzamFC ambayo bado inamiliki haki za kimkataba za Feitoto. Hivyo uhamisho huo hauwezi kukamilika hadi klabu hizo mbili zitakapofikia mwafaka kuhusu masharti ya uhamisho wa mchezaji huyo. Iwapo Yanga na Azam watafanikiwa kufikia makubaliano rasmi, kurejea kwa Feitoto kunatarajiwa kuwa moja ya usajili mkubwa zaidi. Hadi sasa makubaliano binafsi kati ya Yanga na Feitoto ndiyo yanayoripotiwa kufikiwa, huku hatua za mwisho ikisalia kuwa mazungumzo na Azam ili kukamilisha uhamisho huo rasmi, au ukiweza kushuhudia mambo ambayo yanayosubiriwa kwa hamu, ambapo klabu ya soka Young Africans wao wamesema kwamba siku ya kilele cha wiki ya wananchi, Young Africans ndio siku ambayo watakwenda kumtambulisha Feitoto kwenye kikosi cha klabu ya soka Young Africans kwa kile ambacho kimeonekana mpaka wakati huu ambapo dili hilo bado linaendelea kuwa katika hatua nzuri. Lakini taarifa kubwa nyingine ambayo imetolewa mapema muda huu inaelezwa kwamba kwa kile ambacho alichokuwa watu wakiweza kukisubiria huenda kikawa tofauti. Kwa mujibu wa taarifa hii ambayo nimepenyezewa wakati huu, inaelezwa kwamba kile ambacho wananchi Young Africans pengine wanakisubiri, wanatakiwa wasubiri vitu viwili, ambapo kama sio Feitoto basi inaelezwa kwamba huenda akawa ni mtu mwingine kabisa ambaye anatua kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, ambapo taarifa inaelezwa kwamba Alphonse Mabula, huyu ni mchezaji raia wa Tanzania ambaye alikuwa akikipiga katika klabu huko nje. Inaelezwa kwamba atatambulishwa rasmi siku ya kilele cha siku ya wananchi Yanga Day. Utambulisho wake utakuwa na wa kushtukiza, yani surprise, na atakabidhiwa rasmi jezi namba 6 siku hiyo. Mabula amesaini mkataba wa miaka 2 utakaomfanya kudumu Yanga hadi mwaka 2028. Kwa upande mwingine, Faisal ama Feitoto ataendelea kusalia AzamFC hadi mwaka 2027. Faisal achezi Simba, Faisal wala achezi Yanga, kwa kile ambacho kinachoonekana katika taarifa hii ambayo imeweza kutolewa wakati huu. Sasa kinachosubiriwa kwa sasa ni kuweza kuona je, Young Africans watakwenda kumtambulisha Alphonse Mabula kwenye kikosi chao ama itakuwa upande wa Feitoto. Tusubiri kuweza kuona, tuwe wavumilivu. Endelea kaa na sisi kwa taarifa kemkem za kimichezo. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya